Ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza kufuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo katika baadhi ya vituo vya kupigia kura hasa kisiwani Pemba na kusababisha uchaguzi huo kutokuwa huru na wa haki. Tujiunge na mwandishi wetu Munir Zakaria kutoka Zanzibar kwa taarifa kamili.
Tamko hilo la kufuta matokeo ya uchaguzi huo limetolewa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Bwana Jecha Salim Jecha alipozungumza na baadhi ya vyombo vya habari katika ofisi za tume hiyo zilizopo eneo la Maisara mjini Zanzibar. Bwana Jecha amezitaja kasoro hizo kuwa ni kutofahamiana kwa wajumbe ndani ya tume hiyo na kupelekea baadhi ya wajumbe kuvua mashati na kuanza kupigana, kubainika kwa baadhi ya vituo hasa kisiwani Pemba vimekuwa na kura nyingi kuliko daftari la wapiga kura la kituo husika, kuhamishwa kwa visanduku vya kura na kuhesabiwa nje ya kituo kinyume na utaratibu. Mwenyekiti huyo ametaja kasoro nyingine kuwa ni kutolewa nje na kupigwa kwa baadhi ya mawakala wa vyama vingine ikiwemo chama cha Tadea, kuvamiwa kwa vituo na vijana walioandaliwa na vyama vya siasa na kufanya fujo kwa kupiga watu na kuzuia watu kufika katika vituo na kupiga kura, vyama vya siasa kuingilia majukumu ya tume ikiwemo kujitangazia ushindi na kupeleka mashinikizo kwa tume hiyo.
Kwa kuzingatia hayo na mengi ambayo sijaeleza, mimi nikiwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar nimeridhika kwamba uchaguzi huu haukuwa wa haki na kuna ukiukwaji mkubwa wa kisheria na taratibu za uchaguzi. Hivyo, kwa uwezo nilionao, natangaza rasmi kwamba uchaguzi huu na matokeo yake yote yamefutwa na kwamba kuna haja ya kurudia uchaguzi mwingine.
Baada ya kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi huo, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ametoa tamko la kutotambua uamuzi huo na kuitaka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na chama cha mapinduzi CCM kuiacha tume hiyo kuendelea na kazi ya kuhakiki matokeo ya uchaguzi huo na kumtangaza mshindi. Aidha, Maalim Seif ameiomba jumuiya ya kimataifa na marafiki wa Tanzania kuingilia kati suala hilo kwa sababu waangalizi wa kimataifa wameshuhudia hatua zote pamoja na uhakiki wa matokeo ulivyokuwa ukiendelea.
Kama sisi kama CUF kwanza tunasema tunataka wananchi wetu watulie. Amani ni muhimu sana kuilinda, lakini wakati huo huo sisi tunasema kwamba hatutambui kabisa uamuzi wa mwenyekiti. Hana mamlaka hayo mwenyekiti. Tuna ushahidi kwamba mwenyekiti hakukutana na tume, kafanya peke yake. Kwa hivyo huu ni uamuzi wake, na tunayotaka tume iendelee na shughuli yake ya kuhakiki matokeo.
Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.